Hello guys, hello guys. Mara nyingi huwa tunasema ya kwamba ukweli watu wengi hawatakangi kuambiwa, lakini sasa inabidi inafika mahali inabidi tuseme ukweli, ikikuuma unazoea ama namna gani? Shida ni problem. Sasa nimekuwa nikiwaambia vile mambo iko kwa ground, na right now we have this story yenye niko nayo, nataka niwaambie vizuri sana, na kama uko hapo hivyo make sure umetafuta space, umekaa chini unisikilize. And this is a true story ya vile kila kitu iko kwa ground. Kumbuka tunaongea about Nduta. Hatuongee kuhusu mtu mwingine, tunaongea about Nduta. Na mimi nataka kuanza kuambia ya kwamba Nduta ni mazoea yake kuuza cocaine, si mara ya kwanza. Huyu mtu ni mtu ambaye amezoea hii biashara. Na mtu kama ameshazoea biashara, unamwachianga afanye biashara zake, usimuinterrupt. So kuko hivi, ile kitu yenye iko hapa, tukubali Nduta alishamaliziwa. Tukubali Nduta alishamaliziwa, na tusikue tushinde tukiulizana maswali mengi ati kulienda aje ama kulienda aje. Ile kitu yenye iko hapa, mmekuwa mkiona zile news zimekuwa zikikuja mpaka NTV yenyewe imekuwa ikiwaletea mpaka news. Mnakumbuka vizuri sana ikikuja ikiwaletea news kuhusu vile yule mhubiri ambaye alikuja na hii ripoti ya kwamba Nduta amewahi patikana kule Ghana akiwa amefanya uhalifu ama akiwa katika hali kama yenye akonayo. Mnaona? Na ikasemekana kwamba mpaka barua ilikuwa imeandikwa pale, kila kitu ikaonyeshwa pale, vile kila kitu ilikuwa kwa ground. Na NTV, the same same NTV ndio imekuja ikatuletea news about mambo na government, vile Musalia Mudavadi alikuwa anazungumza akiwarn watu, akiwaambia vile mtu akitoka hapa Kenya akiingia kwa ndege, akipanda akienda kwenye anaenda. Hiyo hiyo ndio NTV ilikuwa inatuletea bado. Sasa we are here to tell you, ama I'm here to tell you that mambo ya Nduta ilishamaliziwa kitambo sana. Sisi hata tukishinda tukijisumbua akili, mambo ya Nduta ilishamaliziwa kitambo sana. Sasa nataka niwaguzie tu kidogo hapa vile hii mambo inaenda. Kitu ya kwanza, hii mambo ya mihadarati inakuanga kitu ambayo lazima mnaandikania. Kama wewe unaingia kwa hii deal ya mihadarati, first of all mnasikilizana vile mtaanza hii kazi. Wewe wanakutafuta, na wanapokutafuta mnakaa chini, mnasikilizana, mnaandikania, na mkishaandikania hiyo mambo yote, familia yenu lazima pia ikuwe involved. Lazima wao watu wajue familia yenu. The reason why wanatakanga kujua familia yenu ni kwa sababu, mnisikilize vizuri sana, ni kwa sababu in case ufike mahali uweze kuwataja majina. In case ufike mahali uweze kuwataja majina, wenye wako nyuma watarudi kwa familia zenu. Lazima watakuja kufanya revenge kwa familia zenu. The reason being, ukiangalia vizuri sana, reason ya mimi kusema hii ni kwa sababu ukiangalia vizuri sana Nduta wakati aliposhikwa hangeweza kutaja exactly ni nani aliweza kumtuma. Hizi stories za akina John Njoroge, oh, akina Lilian, oh, sijui, hizo zote hakuna mahali Nduta ameweza kutaja hata kidogo. Na watu mostly wanakuanga involved kwa hii mambo yote. Ukiingia kwa ma Nigerians, hao ndio wanakuanga sana sana, wanakuanga na hizi madeal za mambo na drugs. Nigerians ndio wanakuanga sana sana na hizi madeals, unaona? Beshte ya Maina alinipatia story, akaniambia pia yeye karibu ajipate kwa hiyo situation. Akapatana na mwanamke pale, mwanamke akaweza kumuita pale, wakakaa chini wakaongea, akamwambia kuna deal poa tu sana, ati anataka amuuziange jinja. Lakini ukikuja ukiangalia ndani sana unapata hiyo sio jinja, ilikuwa ni mchanganyiko wa hizi vitu, unaona? Na aliniambia kwamba wanasikilizana kwanza na wanaambiana kwamba never ever tell anyone about this story. Na nikikuja kuisikiliza kwa yeyote yule, ujue ya kwamba kama utakuwa umeshikwa, jua kwamba familia yako ndio itakuwa target. So Nduta, ile kitu yenye iko hapa, Nduta ni kitu amezoea kuifanya, si mara ya kwanza na si mara ya kwanza kushikwa. Ni mtu ambaye anajua jela ni kusema nini. Ni mtu ambaye anajua jela ni kusema nini. Kitu ingine tunapoendelea, mpaka boyfriend wa Nduta mwenyewe alijitokeza na ujumbe iko hapo, mtaona ya kwamba wamezaa na Nduta watoto wawili, Baada ya kuzaa na Nduta watoto wawili, Nduta aliweza kuachana na huyo boyfriend. Nakumbuka boyfriend anasema kwamba aliweza kumkanya na kumkataza Nduta asikubaliane na hiyo deal ya hiyo cocaine. Nduta akakataa. Sasa ile kitu ambayo ilifanya Nduta akajipata mahali ambapo ako saizi, kiburi yake ndio ilifanya kitu ya kwanza, tamaa yake ya pesa ndio ilifanya akajipata wapi hapo, na kutosikiliza mpaka yule ambaye ako karibu na yeye. So na akamalizia kusema ya kwamba wacheni akule ujeuri yake. Na pia mimi nasema wacha akule ujeuri yake. Mimi nikipatana na makosa yangu yenye mimi mwenyewe nimefanya, wacha nibebe msalaba yangu. Si nimeingia pale kwa kujitakia, wacha nibebe msalaba yangu. Nduta amejiingiza pale, si mara ya kwanza kufanya kitu kama hicho. Wacha abebe msalaba yake. Watu kushinda tukipakapaka mafuta hapa tukisema ati oh, Nduta sijui nini na nini na nini na nini. Saa hizi Nduta kama angekuwa hiyo deal imefaulu, hizo 167,000 zenye alikuwa anapewa pale, tuseme deal imefaulu, ungepatana na Nduta kwa barabara saa hizi ameng'ara kung'ara, umuulize Nduta, hey, naona siku hizi bwana umeendelea vizuri sana. Angekwambia no kugeria. No kugeria. Ni gai. Lakini behind all that, ile mambo yenye iko hapo, shida ni problem. Sasa tunataka kuendelea, niwaambie kidogo. Kuna hii kitu ingine ambayo iko hapa ambayo najua wengi hawajui, but I want you to know today. Mjue ya kwamba the government of Kenya, the government what? The government of Kenya. Najua wengi wanajiuliza mbona serikali haishughuliki na hii maneno, lakini kuna siri behind all that. Na hii siri inasema hivi. Mnakumbuka Musalia Mudavadi alikuja kwa KTN, kwa NTV. Musalia Mudavadi alizungumza kwa NTV akasema ya kwamba Mkenya yoyote ambaye atatoka Kenya aingie kwa ndege, ndege iinue miguu iende, ashuke kwenye atakuwa ameenda, akiwa ameenda kufanya biashara zake za ujinga, za ufala, za nini za nini, yeye akienda afanyiwe, apatwe na jambo lolote huko, hiyo ni mzigo wake. Ni mzigo wake. Na mimi hapa pia nasema ni mzigo wake, ya kwamba watu wawache kufanya Kenya biashara ya ufala, ya ujinga. Kitu ingine akasema ya kwamba, na munisikilize vizuri sana. Alisema ya kwamba wewe ukitoka hapo ukienda kule, ufike kule kwenye umeenda, huko kuna sheria zake. Kuna sheria za Kenya na huko kwenye umeenda kuna sheria zake. Kwa hivyo ukienda upatane na sheria za huko, pigana nazo mwenyewe. Pigana na sheria za wapi? Za huko kwenye umeenda. Nduta alitoka Kenya, na before atoke Kenya kulikuwa na conversation between yeye na mwenye alikuwa anafanyia kazi, na kulikuwa na agreement between yeye na mwenye alikuwa anafanyia kazi, na wakasikilizana kiwango cha pesa, na ikakuwa ya kwamba sasa Nduta apande ndege aende, mpaka akaweza kuvushwa airport, akaingia kwa ndege, akaanza safari ya kwenda. Alipokuwa akienda hakuwa anajua ya kwamba anaenda kufanya nini. Walipokuwa wanasikilizana na huyu mtu alikuwa anaongea na yeye, hakuwa anajua kwamba anaenda kufanya nini. Hii deal ilikuwa between these two parties. She knew very well what she was going to do. So Nduta yeye si kutojua ati hajui, anajua vizuri sana what was between him, between her na yule ambaye alikuwa anamtuma. Sasa saizi hakuna lingine tunaweza fanya. Serikali ilishaondokea. Serikali ya Kenya iliondokea kitambo na Nduta is no more. Nduta hayupo tena. Tusahau mambo na Nduta. Tusahau mambo na Nduta. Tusahau kabisa. Na ninajua vizuri sana na sina lawyer. I'm saying this, sina lawyer, lakini naisema kwanza nikiwa na confidence kama mbwa mwenye anavuka barabara. Naisema nikiwa na confidence kama mbwa mwenye anavuka kwa barabara, ya kwamba kama Nduta amewahi kujipata kwa ngori na akafungwa tena kule Ghana, Ni kumaanisha kwamba even, kumaanisha nini? Even the family ilikuwa aware of what Nduta was doing. The family ilikuwa aware of what Nduta is doing ama was doing.
Kwa sababu hakuna vile anaweza kuwa labda amejipata kwa hiyo ngori akaenda kufungiwa kule, kukaa hiyo muda yote, alafu tena this is the second time amejipata kwa ngori, ati sasa familia haijui. Inajua. Inajua. Na ilikuwa inajua. Lile jambo ambalo liko hapa. Nataka msikilize hii video ambayo iko hapa. Nataka kuwawekea hapa. Mkishasikiliza hii video, sio mimi nimesema, ni serikali ya Kenya imesema. Sio mimi nimesema, ni serikali ya Kenya imefanya nini? Imesema. Mkishasikiliza pale kwa comment section, weka comment yako. Weka comment yako, lakini mimi nasema Nduta is no more. Nduta hayuko. Tusahau mambo na Nduta. Tusahau mambo na Nduta kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Nduta hayuko. Na kama serikali inainua mikono na inasema kila mtu abebe mzigo wake, kila mtu afanye kazi yake, na ukiona mzigo imekuwa mzito na wewe mwenyewe uliingiza pale, hiyo ni shauri yako. Kwa hivyo Nduta, hiyo ni shauri yako mwenyewe. Uliinua mzigo kutoka chini ukaweka hapa kwa kiuno, ukaona unaweza kuinua vizuri, ukaiweka hapa juu kwa mabega, ukawekelea kwa kichwa, ukaona sasa hii mzigo itafika kwenye unataka kwenda. Sasa wewe beba mzigo yako wewe mwenyewe. Lakini nataka kuambia kwamba msiblame mtu yeyote. Mistake yote ni ya Nduta na yeye abebe mzigo wake. Twende sikiliza hii video ambayo iko hapa. Nani anazungumza? Ni Musalia Mudavadi anazungumza. Na si Musalia Mudavadi ni wa serikali. Na akizungumza mnajua, kwa sababu yeye ni mambo na anadili na mambo na affairs, foreign affairs, yeye anajua chenye kiko kwa ground. Shida ni problem. Twende nalo.
Please, the young Kenyans that are going out, remember that the moment you board a plane and the wheels have lifted, when you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws. Vietnam has got its own judicial processes. And we want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade. So if you are traveling and you're allowing somebody else to pack your bag, how sure are you that the person packing your bag is